Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili anasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Sasa kitu kikubwa tunachokiangalia hapa ni kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba and not be conformed to this world. Ukija ukiangalia pale mwanzo tulichojifunza kwenye mstari wa kwanza, anasema kwamba basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haya ni maneno ya Paulo, alikuwa akiongea na Wakristo walioko Rumi. Alianza kuonyesha mambo kadhaa hapo kabla ya andiko hili, akajaribu kuonyesha, kumbukeni Mungu alivyowaumba, kumbukeni mambo aliyoyafanya Mungu, wala hakuna mtu aliyemtangulia Mungu, kwa maana ya kwamba hakuna aliyemshauri Mungu kwamba fanya hili, fanya hili, fanya hili, wala hakuna aliyempa mawazo Mungu ya kwamba unaonaje ukitengeneza mnyama wa namna hii, unaonaje ukitengeneza ulimwengu ukakaa hivi, unaonaje ukitengeneza mwanadamu akakaa hivi. Hakuna aliyemshauri Mungu, hakuna aliyempa ramani Mungu ya kwamba fanya kitu moja, mbili, tatu. Na kama hakuna aliyempa ramani Mungu, maana yake ni kwamba Mungu anayo ramani ya kwake ya namna gani afanye kile anachokitaka. Mungu ana mipango yake ya namna gani afanye kile kitu anachokitaka. Na kama Mungu amedhamiria kufanya kitu anachokitaka yeye, maana yake lazima kitu hicho kiendeshwe sawasawa na vile alivyotarajia yeye kienende. Kama alimuumba mwanadamu, maana yake lazima Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi. Kama alimuumba mnyama, basi lazima Mungu alimuumba mnyama kwa makusudi. Na tunafahamu Biblia inasema wazi ya kwamba tumeumbwa kwa kusudi la kuzitangaza sifa za nani? Sifa za Mungu. Hilo ndio kusudi ambalo tumeumbiwa nalo. Sasa huwezi kutangaza sifa za Mungu isipokuwa kwanza uwe na maelekezo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Anaposema itoeni miili yenu, kutoa miili ni zaidi ya kutoa mwili wa kawaida. Kutoa mwili ni zaidi ya kutumia fedha zako. Kutoa mwili ni zaidi ya kutumia mawazo yako. Ni sawasawa angesema kwamba utoeni a whole of you. Sawa? Ni sawa akisema kwamba toa utu wako wote. Amen. Toa utu wako wote. Maana yake akili yako yote, nguvu zako zote, moyo wako wote, hisia zako zote, fedha zako zote, muda wako wote, kwa sababu Mungu anayahitaji hayo. Kwa hiyo anaposema ya kwamba basi itoeni miili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai. Hapa kuna utofauti kidogo na Agano la Kale. Agano la Kale sadaka ilikuwa ni kumchinja mnyama. Kwa hiyo sadaka ya Agano la Kale inayokubaliwa na Mungu ilikuwa ni mnyama auawe. Lakini sadaka ya Agano Jipya inamtaka mtu aliye hai, utu wa ndani. Kwa hiyo anaposema itoeni miili yenu ili iwe sadaka au dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana, anamaanisha ya kwamba kila mmoja auvue ule utu wa kale, auvae utu upya, kwa maana ya aache anayoyawaza kama mwanadamu, aache anayoyafikiria kama mwanadamu. Kwanza arudi atazame kwa nini aliumbwa na Mungu, lakini pia arudi atazame nini Mungu anamtaka yeye afanye, lakini pia lazima atazame ni namna gani anatakiwa afanye hicho kitu Mungu alichomwagiza. Sasa ukishafika hapo ndio tunasema ya kwamba mtu anatakiwa kuwa na roho wa Mungu ndani, mtu anatakiwa kusikiliza maelekezo ya kimungu, mtu anatakiwa kuenenda sawasawa na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu Yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunapolisoma neno hili, hebu tuangalie mfano. Mafundi wanapotaka kutengeneza tofali labda za simenti, kadri utakavyotengeneza ile kombora, ile structure ambayo tunaweka mchanga na simenti ili kuweza kutoa tofali zetu, umbo utakalolitengeneza ndivyo tofali litakavyotokea. Ukitengeneza structure ya duara, lazima tofali litatoka la duara. Ukitengeneza structure pembe nne, tofali litatoka hivyo. Kwa hiyo maana yake tofali imeigiliza ile namna ya kombora lililotumika. Anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, namna kwa Kiingereza ametamka kama pattern. Pattern ni kitu gani? Pattern ni structure inayoandaliwa, alafu ile structure yenyewe inakwenda kuzalisha kitu, na kitu hicho kinachozalishwa hakiwezi kuwa na umbile tofauti na hiyo structure. Kwa mfano, mafundi wa kushona nguo wanapotaka kukata namna gani suruali waishone, kuna namna fulani ya box walikuwa wanakata, alafu wanafuatisha ile nguo. Au tuzungumze wale mafundi wa kufyatua matofali, sawa? Wale mafundi ambao wanafyatua matofali wenyewe, ili watengeneze tofali ni lazima litengenezwe kombora, na lile kombora, tofali litakalotoka halitoki kinyume na structure au umbo au umbile la ile kombora inayotumika, sawa? Kwa hiyo tunapozungumzia namna, tunasema ni kitu ambacho kinazalisha kingine, lakini katika umbile lile lile. Kwa hiyo anaposema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, maana yake ni kwamba yako mambo yanayoiendesha dunia. Sasa Mkristo hatakiwi kuzaliwa kutoka kwenye hayo, sawa? Mkristo hatakiwi kuwa na tabia kutoka kwenye hayo yaliyo ya dunia. Mkristo hatakiwi kuwa na michezo inayotokana na hayo yaliyoko duniani. Mkristo hatakiwi kuwa na mavazi yanayotokana na hayo yanayobuniwa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo lazima uchague, lazima tuchague lugha za kuzungumza, lazima uchague mavazi ya kuvaa, mwenendo wako lazima uchague, lazima uchague kwamba nitaishi namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, maana yake ni kwamba bali mgeuzwe kwa kufanywa upya utu wenu wote wa ndani. Mgeuzwe kwa kufanywa upya utu wenu wote wa ndani. Sisi baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wewe kama Mkristo unachotakiwa kufanya ni kuyakabidhi maisha yako yote kwa Kristo. Mawazo yako kwa Kristo, hisia zako kwa Kristo, nguvu yako kwa Kristo na moyo wako kwa Kristo. Ukisha kabidhi hayo yote, maana yake Kristo ndiye atakaye kuendesha wewe kupitia Roho wake. Na kama Kristo akikuendesha wewe kupitia Roho wake, hapo sasa ndipo tunaposema Mkristo atakosa nafasi ya kuifuatisha namna ya dunia, kwa sababu tayari kuna kitu anachokifuatisha, tayari kuna mahali amezamishwa. Hapo ndipo panapomzaa yeye, hapo ndipo panapomjenga yeye. Lakini ukiwa nje ya Kristo, maana yake tayari kuna mfumo utakao kutengeneza wewe uenende katika huo. Kwa hiyo the best way, njia nzuri sana ya kuweza kubadilishwa nafsi zetu ni sisi kujipeleka moja kwa moja mbele za Mungu, alafu yeye Mungu atutumie sisi, na kadri anavyozidi kututumia ndivyo tunavyozidi kukosa nafasi kuwa conformed na namna ya dunia hii. Sasa ushauri wangu ni kwamba Mungu alituumba kwa kusudi, na kama Mungu alituumba kwa kusudi, tunaona mwanamke amemuumba kwa namna yake, mwanaume amemuumba kwa namna yake, na wanyama kwa namna zao, na ndege kwa namna zao. Kila kimoja kilichoumbwa na Mungu kimeumbwa na Mungu kwa makusudi. Yeye ametuumba kwa makusudi. Kuna jambo alilolikusudia. Na kila kiumbe sasa kama kimepewa kazi, tuseme mwanadamu umepewa kazi. Kwa hiyo kama kila kiumbe kimepewa kazi, sisi kazi yetu tunaipata kwenye mwongozo wa Mungu, ambao kazi yetu sisi tulioumbiwa ni kuzitangaza sifa za nani? Za Mungu. Na kama kazi yetu ni kuzitangaza sifa za Mungu, maana yake Mungu ametuandalia namna ya kufanya ili tuzitangaze sifa za nani? Za Mungu. Hajataka tuchukue namna ya duniani kuzitangaza sifa zake, ila anataka tuchukue namna ya kimungu ili kuzitangaza sifa zake. Na huwezi kukaa katika hiyo namna, hiyo pattern ya kimungu.
Mungu isipokuwa kwanza thy spirit, thy heart, thy body, kila kitu ulicho nacho kikikaa ndani ya Kristo. Na ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, mkikaa ndani yangu mtazaa sana. Kadri unavyozidi kukaa na Mungu ndivyo tunasema kwamba outcome yako ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Tujaribu kujiuliza swali kwa pamoja ya kwamba ni mambo mangapi yaliyoanzishwa kanisani yanaigwa duniani, lakini pia ni mambo mangapi yaliyoanzishwa au yaliyozaliwa duniani yanaigwa kanisani. Si unanielewa? Kwa mimi tu uchunguzi wangu ni mambo mengi yaliyozaliwa duniani yamehamia kwenye kanisa, yanaigwa kanisani, lakini ni machache sana yaliyozaliwa kanisani yanayoigilizwa nje. Na hata hivyo kanisani ni machache sana yanayozaliwa yanayotufanya sisi tuwabadilishe watu walioko nje warudi ndani ya kanisa. Ombi langu kwa wachungaji, sijaelewa, sio wote lakini ni baadhi, sijaelewa kwamba je, maandiko hayatafsiriwi vizuri? Maandiko hayaeleweki? Au wachungaji wa baadhi wanafanya kwa makusudi? Sijaelewa. Lakini tunachotakiwa kufanya kwa sasa, tuna kazi kubwa ya kuwaleta watu kwa Mungu. Tuna kazi kubwa ya kuwaleta watu kwa Kristo. Lakini kama unamtoa mtu kwa adui unamleta kwa Kristo, lazima akae mahali afundishwe. Asipofundishwa huyu mtu, kuna asilimia kubwa ya kurejea ile tabia ya nje ya kale akaileta ndani ya kanisa. Na atakapoileta ndani ya kanisa, kwa sababu wewe mchungaji unataka fedha, wewe mchungaji unataka washirika wengi, wewe mchungaji unataka kudumisha mahusiano, hautaona sababu ya kumkemea au kumrejeza kwa upya. Utamwacha kwa lengo la upate fedha, kwa lengo la upate msaada, kwa lengo la upate kusaidiwa. Sasa ikishafikia hatua hiyo, sasa kuna wakati natamani kusema acheni kuhubiri Injili, hebu rudini wafundisheni walioko ndani ya kanisa kwanza. Kwa sababu kama mnawachukua watu nje na kuwaweka ndani na mwafundishi kweli ya Kristo ile yenyewe, badala yake mnawatumia kwa tamaa zenu wenyewe, ina maana gani na ina faida gani? Wito wangu kwa baadhi ya wachungaji, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa pole maaskofu wa madhehebu yote. Mna kazi kubwa mno, mna kazi kubwa sana. Kazi mlionayo ni kubwa kwa sababu mna wachungaji wengi, lakini hao mlionao baadhi yao kazi wanayofanya kwa kweli hairidhishi. Mnafanya kazi kubwa, mnajituma, mnaomba, mnafanya project mbalimbali, mnawekeza, mnawapa na magari, mnawapa na pikipiki, mnawapa na vitabu, mnawasomesha na wengine. Lakini sio kama nawashtaki, lakini ninawapa pole, mjue ya kwamba bado mna kazi kubwa ya kufanya. Lakini pia wachungaji ni waombe, kila mmoja lazima ajifunze maneno ya Mungu. Sizungumzi ya kwamba nalifahamu sana, hapana, lakini kwa hicho hicho nilicho nacho, lakini ninaweza kuzungumza na wewe ya kwamba jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana, usifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu mambo mengi yaliyoko kanisani yanaigilizwa kutoka nje. Sisi kama Wakristo lazima tuwe na mikakati ya makusudi ya dhati na kuamua kabisa kwa mioyo yetu kutafuta namna ambayo itatusaidia kuzuia hayo ya dunia yaliyoingia ndani ya kanisa. Amen. Hicho ni cha kwanza. Alafu tukifanikiwa hilo, tuone namna gani tunaweza kukaa mbele za Mungu sawasawa, kuyatengeneza mambo ambayo dunia itaiga kutoka kwenye hilo kanisa. Sijui mnanielewa? Kwa sababu sisi tumepewa kazi maalum, na kazi yetu sisi ni kwa ajili ya kulijenga kanisa au kujenga mwili wa Kristo. Tumepewa hizi huduma na karama kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo, kwa maana kwa lengo la kujenga jumuiya ya Wakristo wote. Haikusema dhehebu, lakini kujenga jumuiya ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe sana sana sana. Moyo wangu una uchungu kwa sababu ya mambo hayo yanayotokea wakati wa sasa, kwa sababu nawaza inaweza ikafika wakati nyie mlio wazazi wetu, nyie mlio wakubwa maaskofu sasa na wachungaji mlio wakubwa, umri wenu umeenda, mnafahamu wokovu uliingiaje hapa Tanzania, mnafahamu namna gani historia ya kanisa jinsi ilivyo, mnafahamu mambo mengi. Maisha mlioishi nyinyi na hakika ni tofauti na maisha tulioishi sisi. Najaribu kuwaza kizazi chetu kinachokuja, wachungaji wa namna yetu tutakuwaje, wenye umri wetu, Tutakuwa namna gani? Sawa, washirika ambao ni watu wanaozaliwa sasa hivi katika makanisa watakuwa ni watu wa namna gani? Kila mmoja ajitahidi, tusaidiane kupambana na hii roho ya kuchukua vitu nje ya kanisa na kuleta ndani ya kanisa. Badala yake tutengeneze mambo ndani ya kanisa, tupeleke nje ya kanisa. Sisi tunatakiwa kuigwa na ulimwengu na sio ulimwengu tuuige sisi. Ulimwengu tuige sisi na sio sisi tuige kutoka kwa ulimwengu. Amen. Sisi haturuhusiwi kuiga kutoka kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatakie wakati mzuri. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment pia. Lakini pia kwenye akaunti yangu ya TikTok ninatumia jina Dinu Zeno, na kwenye akaunti yangu ya Instagram bado natumia Dinu Zeno, na YouTube ninatumia Dinu Zeno, lakini YouTube ya pili ninatumia Neno la Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukiona kuna jambo limekuinspire, labda limekutia moyo, limekuinua, limekufurahisha, basi unaandika pale chini ili na mimi nipate kujua kabisa kwamba kazi ninayofanya watu wanaelewa na wanahudumiwa katika Kristo. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni waombe tu, ukiona moyo wako umeumizwa na haya maneno, basi nenda ufanyiwe kazi. Na ukiona moyo wako umefurahishwa na haya maneno, nenda kayafanyie kazi na Mungu atakusaidia. Rai yangu ni kwamba kila mmoja ajitahidi kurejesha kanisa, kwa sababu kuna kila namna ya dalili kanisa kuharibiwa. Sio unabii, ila ni neno ya kwamba kuna kila namna ya kanisa kuharibiwa, kwa sababu asilimia kubwa sana makanisa mengi yanaendeshwa na namna za kidunia. Hata ibada tu imekuwa kama ni inaendeshwa, kanisa linaendeshwa kama kikao cha serikali. Kanisa linaendeshwa kama, yani ibada inaendeshwa kama kuna kikao fulani hivi cha kampuni fulani. Sijui mnanielewa eh? Mtu anafanya ibada, mnakata, mnakuwa na story nyingi, afu mnakuja tena mnaimba no. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Let us come back again to the real worship. Kipindi kile wakaambiwa saa ipo na sasa inakuja ya kwamba waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, hawatamwabudu Mungu tena katika milima ile ambayo mmezoea. Na mimi naamini saa hiyo ipo na yaja, waabuduo Mungu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, wala watamwabudu Mungu kiuhalisi wakiwa Mbeya, wala watamwabudu Mungu kiuhalisi wakiwa Dodoma, wala watamwabudu Mungu kiuhalisi wakiwa Singida, lakini watamwabudu Mungu kiuhalisi wakiwa katika roho na kweli. Sasa nitoe wito kwa wachungaji. Wito wangu kwa wachungaji, tafadhali msiwaharibu watoto wachanga ndani ya kanisa. Mtu aliyeokoka kwa mara ya kwanza au ameokoka akaanguka, aliokoka akaanguka na baadaye akaja tena, lakini hajalifahamu neno vizuri, hajamjua Kristo vizuri, huyo tunamsema ni mtoto mchanga. Msiwaharibu watoto wachanga ndani ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Kama mtu ana fedha na anakusaidia, kubali akusaidie, lakini na wewe msaidie kumkuza katika Kristo. Ndiyo kazi uliyopewa na Mungu. Mungu amekupa hiyo kazi kwa makusudi, na siku ya mwisho maana yake lazima atataka hesabu ya hicho kitu unachokifanya. Kwa maisha ya Kikristo haitakiwi mtu yoyote alipatie kanisa aibu. Sasa kwa sababu tumeona kuna watu wengi wanalipatia kanisa aibu, tunachotakiwa kufanya sasa wachungaji ni waombe mrudi mbele za Mungu kiukweli. Wafundisheni watu iliyo kweli ya Mungu. Teach the people the truth of God. Waambieni watu kweli ya Mungu. Kama ni njano, waambieni hii ni njano. Kama ni nyekundu, waambieni hii ni nyekundu. Kama haionekani, semeni haionekani. Don't lie to the people. Usiwadanganye. Na kama neno ulielewi, omba Mungu, soma sana, jifunze sana ili ulielewe. Because being a pastor, it does not mean that you know everything. Sio kweli. Kuwa mchungaji sio kana kwamba unafahamu kila kitu. You need to be taught.
You need to learn yourself. Ni lazima ufundishwe. Wakati fulani unahitaji kufundishwa, wakati mwingine unahitaji kujifunza wewe mwenyewe, wakati mwingine unahitaji kumwomba Mungu akusaidie, akufundishe. So don't destroy the people of God in the church. Usiwaharibu watu wa Mungu ndani ya kanisa. I speak to you in the name of God. Usiwaharibu watu wa Mungu ndani ya kanisa. Amewaumba kwa gharama ya hali ya juu, amewatengeneza kwa gharama ya hali ya juu, amewaweka hapo ulipo, amekuamini. So be trustful because God trusts you. Mungu anakuamini, jitahidi na wewe uwe mwaminifu. I speak this word in this year 2022. Ninaongea maneno haya kwa mwaka 2022. And I speak to God that you have to remember these words all the days of your life. Na naongea mbele za Mungu ili uweze kuyakumbuka maneno haya siku zote za maisha yako. Miongoni mwa maneno ambayo Mungu atakukumbusha, na maneno yangu Mungu akukumbushe. Usiwaharibu watu wa Mungu ndani ya kanisa. Bwana amewafanya kwa gharama ya hali ya juu sana. Don't let them die. Usiwaache kufa, usiwaache wakiharibika, usiwaache wakidhulumiwa, usiwaache wakinyongea, usiwaache wakipata matatizo. Walee watunze, Mungu amekuamini. Walee watunze, Mungu amekuamini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.